Na wakandarasi wawili Namis na Central na kuweza kuzungumza hali ufikishaji wa umeme vijijini katika mkoa wa Mtwara. Tumezungumza mengi kwa pamoja kwa kujadiliana mafanikio ambayo wameyafikia, changamoto ambazo zinawakabili, lakini na malengo ambayo tunayatarajia, ambayo tumejipangia. Kwa upande wa Namis tumekubaliana kwa pamoja, sio kwamba tumekulazimisha, tumekubaliana kwa pamoja kwamba ifikapo tarehe 30 Novemba mwaka huu vijiji 38 vitawashwa, na umeridhia hilo, na sisi tutatembea katika hilo, na taarifa itakuwa inatolewa on weekly basis za nini ambacho kinaendelea kwenye site. Malipo yako ambayo yako pending, Dre Engineer Lotu ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu kwa sasa hivi atayafuatilia. Labda nimalizie kwa upande wa nani wa Namis. Namis vile vile tumekubaliana by December, mwisho wa mwezi wa Disemba vijiji 28 vitakuwa vimekamilika vingine na kuweza kukamilisha vijiji vyote vya kwako ambavyo ulikuwa umekabidhiwa. Tutembee na spirit hiyo hiyo. Tuanze na hivyo 38 kwa mwezi huu vikamilike, 28 viweze kukamilika Disemba. Kwa upande wa Central, pamoja na changamoto ambazo zimebainika au zimeonekana ziko wazi kwa upande wenu, kwa baadhi ya vifaa vya kufanyia kazi, makazi ambazo zimeshafanyika, lakini kuna baadhi ya vifaa ambavyo mnavisubiria kutoka Dar es Salaam na vingine mliagiza nje, lakini kwa makubaliano ambayo tumeyafanya kwamba mtavipata vingine kutoka ndani ya nchi humu humu kwenye miradi yenu mingine, vitakuja huku kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, na kufikia tarehe 30 Novemba vijiji 35 vio vimewashwa, na tumekubaliana hivyo. Na vile vile tunahitaji tupate taarifa on weekly basis ya utekelezaji hii. Engineer Mwandupe ambaye ni mwakilishi wa wakala wa nishati vijijini ambaye yuko huku Mtwara, atakuwa anatupa taarifa, lakini pia na consultant, au mshauri elekezi wa miradi hii yote, naye vile vile atakuwa anatupa taarifa na kutekeleza wajibu wake accordingly. Kwa hiyo TANESCO muwape ushirikiano kwa sababu ni sehemu vile vile katika utekelezaji wa majukumu haya. Uongozi wa mkoa, kwa injinia wa mkoa, mhandisi wa mkoa, tushirikiane katika kufuatilia na kuhakikisha jukumu hili linatekelezwa kwa weledi na kwa wakati, ili kuondoa malalamiko ama kelele zingine ambazo zinajitokeza. Baada ya kusema hayo, wale wa Central, sio maelekezo yangu, ni maelekezo ya mkubwa wenu kwamba mkae chini sasa hivi. Baada ya kikao hiki nyewe mkae na kikao chenu mu enlist vifaa vyote ambavyo vina mapungufu ili mpe taarifa na viweze kufika huku kwa wakati. Siasa ni nishati, ndio mtu anaisemea kisiasa. Kijamii, nishati ikifika mashuleni, hospitalini, kwenye vituo vya afya, nishati kiuchumi, watu wakianza kuchomelea huko, wananyoa huko nywele kwa watu wanauza vitu vya baridi na kadhalika, inawa empower watu kiuchumi. Lakini nishati kiusalama vile vile, taarifa watu wanazipata up to date, kwa sababu kuna nishati iko vijijini huko. Hata wewe ukiwa mkoani huko unaweza kupata taarifa huko bila kupata shida.
Kwa majina naitwa Mhandisi Thomas Wiso, Ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Namis Corporate Limited. Kampuni yangu inatekeleza mradi wa umeme vijijini mkoa wa Mtwara katika wilaya mbili ya Masasi na Nanyumbu. Leo tumekuwa na kikao kizito ambacho kimeongozwa na mwenyekiti wa board ya Wakala wa Umeme Vijijini, Retired Major General Balozi Jacob Kingu. Tumeelekezwa kusimamia programu yetu ya mwezi huu wa Novemba ambayo kwa kampuni yangu ni kuwasha vijiji 38 ambavyo mpaka sasa tumeshawasha vijiji 14. Kwa hiyo kuna vijiji 24 ambavyo vinatakiwa tukamilishe by end of November. Kimsingi tumeelekezana namna ya bora ya kufikia malengo yetu na pia tumeongelea challenges zinazotukabili. Kwa upande wa REA wametuhakikishia kutupa support kwenye changamoto zetu, na mimi kwa niaba ya makandarasi mwenzangu mwingine ambaye anatekeleza umeme kwenye vijiji vya kwenye wilaya ya Newala na Tandahimba ambaye ni Central Electric, wote tumekubaliana tutakamilisha miradi hii kwa muda uliopangwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.